Hata kama hapo kwa mama na baba unakaa vizuri, ukifika miaka ya kuoa, ondoka ukaoe. Lakini sasa hivi people are encouraging each other. Hata Yesu alikaa nyumbani kwa baba na baba yuko huko na alikuwa 30 years, 33 na alikuwa kwa baba. Mimi miaka 40 na niko kwa baba, shida iko wapi? No, leave your father's house. Ondoka. Go and begin your life. Wakati mwingine wazazi wanakuwa na kiburi kizito. Wanakulea, unafika umri mkubwa bado uko hapo. You are afraid of the world. Abraham is a good example who is being told, leave, leave this land. He's used there, alijua ni mahali pazuri, alijua, alikuwa na mipango yake. Mungu akamwambia, abandon your plan on this land, twende, I'll give you a land. Akaondoka. Mimi nikienda nitakuwa na homesick. Homesick? I bet mimi nitamiss. Go. Nenda, baraka yako iko kule unatakikana kwenda. You don't want to go. Unasema ni mbali. Huko ni mbali sana. This is where God wants you to go. Huko ni mbali. Wacha nitafutie karibu. Karibu kumejaa. So plan to go back and plan to go that far. Kigoja baraka ya karibu, hizi zimechukuliwa zote. Yako kule Mungu anakutaka uwe, na kuna changamoto. Abraham was not driving. He was walking with his animals, going to unknown land. But he knew who has told him to go. If only I had faith. Na hata kama naambiwa ondoka nenda, sitaogopa kwa sababu kule ninakoenda sikujui. Naweza kuwa na huo wasiwasi because anyway I don't know where I'm going. But if I know who has said I go, I clear that fear. Kwamba naogopa sijui ni wapi. Na ndio maana leo Yesu ametuambia msiogope nyinyi kundi dogo. Some of us who are not doing anything because of fear. Huwezi kuanzisha kabiashara kadogo kwa sababu unaogopa kutakuwa na maandamano kaibiwe. Anza maandamano yaje, kaibiwe, uanze kengine. You can't say life is about risks. And God likes risk takers. In fact, the heaven is not meant for cowards. It's not. Mimi najua Mungu anaweza yote, anaweza nibariki hata nikiwa hapa ndani ya nyumba mpaka utoke. Wachache wamebarikiwa ndani ya nyumba, eti utanibarikia wewe? Mungu si ni Mungu wewe, nibarikie hapa ndani ya nyumba. Atabaki kuwa Mungu na hata kubariki mpaka utoke. Unyeshewe, upigwe na jua kama watu wengine. Sasa unamwambia kule Mungu, naona napigwa na jua, nanyeshewa, basi nibariki. Hapo ndio baraka ipo. Take risk. I listen to big people who today are happy of what they have done in life. I've never heard a successful person narrating how the past was beautiful. They always speak about struggle, resilience, patience. That's they would speak about. But these days, people want easy things. Kama wewe ni Mungu, tunataka kuona muujiza. Kama we even condition God. For us to acknowledge him, we must see. Naye anaamua hamtaona na nibaki hivyo hivyo, nitabaki kwa Mungu. Because what am I doing? What is my faith telling me to do? I must go out. I must go out. I must go out. That's why Jesus saying, don't sit down, eat and drink and enjoy yourself. Utakatwa vipande viwili. Your life will be disintegrated. Kwa sababu hujaondoka ukatekeleza yale unayopaswa kutekeleza. Hivyo nikiomba Mungu, Mwenyezi Mungu, naomba baraka nipate riziki. You also ask yourself, hii sala nimeisali niiambatanishe na matendo ya aina gani ndio hiyo riziki ipatikane? Mungu, naomba nipate nikutane na mtu ameangusha pesa. Siku hizi hata kukutana na pesa imeangushwa ngumu, watu wamesota. Wewe unaomba Mungu mtu angusha, hakuna ya kuangusha, ziliisha. They are not there. So what are you doing? That Mungu, hii kitu nafanya, bariki kazi ya mikono yangu.
There is nothing. What is God, what is it going to bless? Nothing? No. Let's not just pray. Let's accompany our prayers with actions. Good actions zinasindikiza sala zetu. Otherwise, prayers without actions, it is just noise. We'll just make noise. Tuombeni Bwana atujalie imani, atuongezee kipaji cha imani, tuitunze, tuwe waangalifu, tuwe tayari na kile ambacho Mwenyezi Mungu ametubariki nacho tukitunze. Tuliobarikiwa na familia tuzitunze, tuliobarikiwa na watoto hawa ni baraka, tuwatunze. Tuliobarikiwa na nafasi za kufanya kazi tuzitunze. Na hakuna mtu ana baraka ya kutunza, kila mmoja wetu. Na tupaswa kuomba zaidi, ni hekima ya kutunza aliyotubariki nayo Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.